إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله أفني بها عمري لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي لا إله إلا الله أخلو بها وحدي لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ambaye kuanzia wiki ya jana leo tumekutana tena katika ajalatuna tarikhia, katika gurudumu letu la historia. Tulimzungumzia Sayyidina Dhulqarnain ibn Qahtan pamoja na ndugu yake Baliya ibn Malakan ambaye ni Sayyidina Khadr, lakini tukamzungumzia Jarjis ambaye ni sahibu Jureij, na leo ilikuwa tumzungumzie waliyi min awliyaillah ambaye ni Sayyidina Abdul Qadir Jailani. Na kuna baadhi ya watu wakizungumza Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullah Basi kuna watu wanapata kizunguzungu. Huyu ni katika salafu salih, ni katika waja wema, alikuwa ni alim zahid, lakini pia mwanawachuoni mwenye maarifa makubwa kiasi wanawachuoni wanamsifu, kana la yanamu lahu fatwa, kwake haijawahi kulala fatwa. Kienda kwa shekhe mwingine ukimuuliza baadhi ya masala atakwambia wacha nifanye bahthi, mutala, ni make revision, siku mbili njoo uchukue jawabu. Lakini yeye anakutajia fatwa na nambari ya ukurasa huo ukatafute maraja. Lakini pia alikuwa ni fukara mkubwa, na hii si aibu. Inna Allaha yuhibbu al-lahfan wal masakin, Mwenyezi Mungu anapenda wanyonge. Lakini pia kupatikana kwake ni sababu ya takwa ya wazee wake. Wazee wake hatuwezi kuipata historia mpaka tumsimulie kwa undani kabisa babake na mama yake, chimbuko lao. Ilikuwa leo tuizungumze historia hii tukufu, kwa sababu ametrend katika jamii yetu kwa makarama mengi. Itosheleze tu katika karama zake. Na siku zote tunasema kuna mambo manne. Kuna muujiza, ambayo taarifu ya muujiza ni amrun khariqatun lilada. Muujiza wanayo mitume tu basi. Lakini pia cha pili kuna karama taulia Allah. Makarama yapo, kuna shahwadha, kuna ta'yidil haq, kuna kutilia nguvu haki wa takdhibil batil. Kwa hiyo karama taulia Allah zipo. Duniani kuna mito miwili imetoka mbinguni, ambayo mito hii miwili ni Nahru Nile wa Furat. Iraqi kuna mto unaitwa Yufrat. Mto huu umetokea minasamaa. Kila Ijumaa za Ramadhani za mwisho, Sheikh Abdul Qadir alikuwa akionekana kwenda kusali kule, na wanastadili wanawachuoni wenzie, si kwamba anasema yeye, kwani don't complicate yourself, usijitukuze mwenyewe. Wale wanaojua kitu mbele za watu hujiona hawajui. Ulamai ndio walikuwa akisema, walikuwa akimwona akisali angani, hewani. Lakini pia wale wenzangu na mimi walikuwa akisali chini kutafuta ile jamaa ya shekhe, mawali wenzio wakimfuata juu. Na Ramadhani ya mwisho siku ya Aljumaa alionekana akisali magharibi pale, na wakati huo akaomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba muridi wangu wote wasife ilhali wametubia. Baada ya siku mbili tatu akashikwa na homa akafariki Sheikh Abdul Qadir. Taban alichukua dhamana kwa watu wa tariqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, asra bika Allahu laila hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta ay wala yus'a ala qadami. Mtume alifika sehemu ubawa ulishindwa kutembea, mguu hautembei, ni sehemu inaitwa Sidratil Muntaha. Alipofika pale, taakhara Jibril, alichelewa Jibril, akamwambia taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqtu. Kwa kifupi alishindwa kupita, nuru yake hairuhusu, lakini Mustafa akapita. Alipopita hapo katikati akaona kivuli cha arshi ni nuru kali, alafu kuna mtu tu anaogelea katika nuru ile.
Ilibidi aulize, amalak, huyu atakuwa malaika au nani? Akatikia siku sauti inamwambia la, ahuwa nabii, pengine ni mtume. Akasema la, sasa ni nani? Akasema huyu ni mtu ana mambo matatu makubwa. La kwanza, hakuwahi kumkosea mzazi wake adabu hata kwa bahati mbaya, na Sheikh Abdul Qadir Jailani hilo ni jambo lake. La pili, qalbuhu ratbun, ulimi wake majimaji kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu. Wala dhikrullahi akbar, na dhikri ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa, na amali zote zitakoma, lakini amali ya dhikri mpaka peponi itaendelea. Na huyu bwana ametrendi duniani kwa dhikrullah. Lakini pia qalbuhu muallaqun bil masajid, alikuwa ni mtu wa itikaf, muda wote unamkuta msikitini, sala moja anasubiri sala nyingine. Pia Sheikh Abdul Qadir zilikuwa ni mwendo wake. Na akasema Mtume, nani usi malaika wala si nabii, ni mtu mwenye sifa hizi. Sheikh Abdul Qadir Jailani akasema yule ni mimi, na kama utasema si mimi, basi sema ni nani, pengine ni mjomba wako. Ni mimi. Na alisema Rasul wakati anapanda Buraq anakwenda Israeli, ni kanyaga. Hizi ni katika karama. Na kweli alizaliwa akiwa anaonekana na nyayo mgongoni. Sishangae mtume walini, Abdul Qadir walini, alami arwahi, sote tuliumbwa siku hii, siku moja. Sasa hizi habari hizi ilikuwa leo tumsimulie Sheikh Abdul Qadir, lakini leo tumwekeni hakiba insha Allah, tumsimulie wiki ijayo, make wiki hizi tumeendelea na historia mno. Sasa leo tuzungumze mazungumzo ya society ya kijamii kidogo, mujtama. Leo nilikuwa nataka kuzungumzia jambo moja. Jambo lenyewe linasema hivi, na linasuhubiana na hizi aya ambazo nimezidhukuru muda mchache, na hili jambo linamwenea kila mmoja wetu. Linasema chuki ni maradhi mabaya mno ambayo yanaambukiza tena kwa kasi. Ulimwenguni tuna maradhi mengi. Tuna maradhi amradh sartan, maradhi ya kensa, maradhi ya saratani, mtu akiyapata machozi yanamtoka. Tuna AIDS, HIV, upungufu wa kinga mwilini ya ukimwi, na mtu akiwa nao anaona kama anakufa sasa hivi. Kuna ulcers chronic, kuna kidney stone, kuna figo, kuna hemorrhoid, kuna arthritis, kuna thyroid, kuna fibroid, uvimbe wa tumbo, maradhi mengi mengi. Hayo ni maradhi ya kibaiolojia, ni maradhi ya hatari. Lakini kuna maradhi mengine ya kiroho. Haya yanaitwa amradhul umma, yanaitwa maradhi ya umma. Na maradhi haya fi asrina hadha, siku zetu hizi ndio yamesheheni maradhi makubwa. Ni maradhi ya alhiqd, ni maradhi ya ghiba, maradhi ya nifaq, ni maradhi ya shahna. Maradhi tuliokuwa nayo, tunaugua kuongopa. Maradhi tuliokuwa nayo ni kudanganya, na kudanganya ni katika madhambi makubwa. Kiasi muumini, hadithi tulizoziona, anaweza akaiba kazini, lakini abadani hawezi kuwa muongo. Maradhi ya pili ni maradhi ya kusengenya, ama hii ni dhambi kubwa mno. Na maradhi matatu au ya tatu ni maradhi ya unafiki, hatari. Lakini maradhi mengine makubwa mazito ambazo nyoyo zetu zinaugua ni maradhi ya mushahin, shahna, maradhi ya chuki. Maradhi haya yamepita haya maradhi mengine yakakosa ofa. Katika nisfi Shaaban, Allahu yataliu ila ibadi, Mwenyezi Mungu siku ile anatizama dunia nzima, watu wote ataka kuwasamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu wawili hawawezi wakasamehewa. Ina maana maradhi haya ni makubwa mno. Mushrikum billah, mtu alomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamjalia Mwenyezi Mungu indahu andadan, ana wasaidizi. Lakini mtu wa pili ni mwenye fundo, mwenye chuki na ndugu yake na binadamu mwenziwe na jamaa zake na waumini wenziwe. Huyu hapati msamaha, na kifa those days, siku kama hizo, fi nari jahannama khalidina fiha. Lakini pia ninavyozungumza hivi, kama sio wewe uliokaa hapa mbele yangu shahid, basi aliokuwa ghaib atakayesikiliza tasjiri hii ana fundo, ana chuki endelevu. Na chuki kama nilivyokwisha kusema ni maradhi makubwa mno, hadith wala haraj, alafu yanaambukiza. Chuki ilianzia kwa baba, ikaja kwa mama, ikaingia kwa familia. Chuki ikazidi mtaa mzima, ukoo mzima. Chuki hii ikaleta visasi. Ukiona Amerika, ukiona Israel, ukiona Iran wanapigana, chuki. Lakini pia Wafalestini kwa yale waliotendwa, abadan hawezi wakawa salama moyoni mwao, kuna chuki kubwa. Nilisafiri kidawa nikaenda nchi ya Burundi. Nilipofika pale Burundi, ndugu zangu, wallahi nilijifunza jambo, naombeni na nyinyi nikusimulieni. Nilishangaa sana pale. Pale kuna makabila mawili, Watusi na Wahutu. Na jamani, kutumia akili ni jambo moja muhimu sana. Huyu mzungu huyu ama ni mwizi, hadith wala haraj, ni mwizi, na wizi wake anakuja kuiba katika hizi nchi zetu za Kiafrika. Tunaonekana hatujaendelea, hatujasoma, lakini hizi nchi zina neema kubwa. Shekhe, ukienda Kongo ni nchi tajiri kwa dawa za miti shamba. Yaani duniani ukiitoa India, Kongo inaongoza kwa madawa, wana madawa kweli kweli. Lakini Kongo, so mimi nimefika Kongo, basi mara nyingi kila kijabali ukikiona shekhe, kina dhahabu, kina almasi. Kwa hiyo ni nchi tajiri, ndio maana kila bepari ataingia pale na siasa zake, na hawezi kukubali wale waelewane, lazima atawatilisha chuki. Sasa mzungu kama huyu kuja nchi zetu kama hizi, kila nchi kaitilia sumu zake. Wanasema wagawe upate kuwatawala. Ukiwagawa watu utakuwa rahisi kufanya unalolitaka, hawatoshughulika na wewe. Angalia watu wakipigana, utakuta njiani watu wamekosana, wanaanza kupigana, ule ugomvi unaendelea, mtu akimaliza anajikuta kaibiwa kila kitu, kwa sababu ule ugomvi umemshughulisha. Sasa wenzetu wanatumia akili hiyo. Sasa hizi nchi zetu hizi, Kenya, Tanzania, Uganda, sijui wapi, kila nchi kaweka sumu zake. Alipokuja hapa Tanzania, ili awaweze wa Tanzania, kawatilisha chuki ya kidini, chuki ya kiimani.
Chuki ya kiimani kati ya Ukristo na Uislamu, kwamba sisi hatufai kukaa pamoja, Wakristo wasitupende sisi na sisi tutamani wafe au tuwaue, ndo dini itaenea. Na wakati mambo hayaendi hivyo. Uislamu unasema Wakristo ni majirani zetu, si ndio hivyo jamani? Sisi wakati tunaanza kuonewa pale Maka pale, hijra ya kwanza haikuwa Madina, tulikimbilia Ethiopia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Waislamu wakiongozwa na Sayyidina Jaafar bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, nendeni zenu mpaka Ethiopia kwa Wakristo. Na mfalme Najashi ambaye hakuwa Muislamu, ni Mkristo, aliuliza, kwa nini mmeambiwa mje huku kwetu na sisi sio imani yenu? Akasema Mtume akasema waliokuwa karibu na Waislamu ni Wakristo, na mambo yetu kama kiibada yanafanana fanana kidogo, na wewe ni ahli kitabu, ni watu wa kitabu, humdhulumu yoyote, ni mtu mwadilifu, so una imani Masihia, kwa hiyo nendeni kule. Na Wakristo wale walitupokea, walitupa makazi na walitupa ulinzi. Na mfalme Najashi akatoa oda, nione mtu awaguse hawa, cha moto atakipata. Je, Wakristo wa leo wanaweza akafanya hivi? Semeni wenyewe. Mimi kijijini kwetu tunao msikiti aliujenga padri. Katika baadhi ya misikiti ambayo nilisoma mimi, padri. Ndio maana kwa bahati mbaya, ijapokuwa si zuri hili, Tanga ni kawaida zama hizo, baba Muislamu mama Mkristo, make walizidi mpaka wakazoea, wakaona inaweza ikaendelea, haina neno, hawa ni wetu tu. Tamam. Sasa hapa Tanzania ili apate kufanya yake, akaleta chuki za kidini, na hizi chuki zimetutesa. Ilikuwa enzi hizo, ili upasi na kufaulu mtihani, kiongozi alokuwepo mbele nani? Muislamu si Muislamu? Kama si Muislamu, na wewe itabidi usomee jina la Kikristo. Hamjaona hayo jamani? Semeni wenyewe. Unaitwa Othman, itabidi ukaitwe Petro, na bila kusomea jina hilo utafeli na hutoendelea. Hili likasababisha Wakristo wengi wakawa na educated, wakawa na ilmu kwa zama wa kiongozi aliokuwa ameongoza kuliko sisi. Lakini si kwamba kiongozi ni mbaya, tulivamiwa, tukaharibiwa nchi, watu wataka kuja kuiba. Kila nchi kaweka yake. Alipoingia Burundi, baada ya kuona Tanzania shati ya chuki ya udini, Burundi akatia chuki ya ukabila. Hawaelewani Wahutu na Watusi nchi moja. Akatengenezesha chuki moja kubwa matata sana ya hali ya juu, mpaka chuki nilioikuta, nisikilizeni sasa. Mama mmoja wa Kihutu, mama mmoja wa Kitusi amebakwa na Wahutu, akapata kuzaa mapacha. Alipozaa mapacha kama wale, ndugu zake wakaja juu, hawa watoto hawa ni watoto, ni damu ya maadui zetu, na hawa watoto hawana kheri, umezalishwa na maadui kwa kubakwa. Kwa hiyo fanya hima, hawa watoto kwa ni maadui zetu, ni Wahutu si Watusi, fanya haraka uwachinje watoto kama hawa, kwa sababu wakikua lazima watalipiza kisasi. Na ndio ilivyo, utawaona wamekaa pamoja, lakini hali ikichafuka yale mambo yao ndio inakuwa hivyo hivyo. Mtu hajali mamangu ni fulani, mida msi kabila yangu, lazima. Sasa mama huyu akawa anatangatanga na kuuliza maswali, asema Watoto wangu nikiwatizama walivyokuwa wachanga najisikia huzuni, lakini pia naumia, nimebakwa na maadui zetu tena kwa unyama. Lakini pia wakikuwa wanaweza akanigeuka sana, changanikiwa. Sometime nasema nimalize, sometime naona huruma. Sasa mimi nikauliza swali, kwa nini asisamehe? Na kwa nini asiwe mrehemevu akawaacha? Na hao watoto wakikua, kwa nini wamdhuru mama yao? Nikapewa historia, nikasema taban. Nikaalikwa msikiti mmoja, nikatoa khutba ya Ijumaa. Akaja kijana mmoja. Kijana huyu nafikiri alitokea Rwanda. Ananambia, shekhe, samahani nisaidie, mimi mwenyewe mgeni, nimeitwa tu kufanya mawaidha nchi ya watu. Nikusaidie nini? Naomba unipe nauli. Naomba unipe nauli nirudi nilikotoka. Nimekaa miaka kadhaa, nikajua kuna ingilika, naona waasi wananitafuta. Kwa hiyo nipe nauli nirudi. Mimi nikashangaa. Nikamwambia, wewe pengine unaniomba hela za bure tu. Mbona nchi ina amani kuzuri? Ndio mtu mmoja akanambia, wala hakuna uzuri unaofikiria. Akanipa historia, nilishangaa kweli chuki inarithishwa. Akasema hawa watu tabia zao, wako waliokuwepo Amerika, wako wengine vita ilivyoamka walikimbilia Tanzania. Alipokuja huku Tanzania akafanya biashara, akapata, akawa tajiri mkubwa. Na akishapata pesa tu anampigia mwenzie ambaye yuko Ulaya, na wewe umepata pesa. Anampigia mwingine yupo Uingereza, umepata pesa? Ambia ndio. Haya sawa. Haya, anza kununua mabomu, anza kununua mabunduki, turudi twende tukapigane pale. Mimi nikasema hii ni akili gani hii? Ushatoka ndani ya nchi, umefika sehemu umepata riziki, basi tulia, achana nayo hayo. Asema hapana, kuna mzizi wa chuki umepandwa. Mzizi wenyewe ukoje? Ambia mzizi wenyewe huyo mtu hizo pesa alizozipata hazithamini kuliko yeye kwenda kumwaga damu pale amuue anayemtaka. Kwa sababu gani? Asema kwa sababu vita vya kikabila vilivyoanza, unamkuta mtu pengine ni Mtusi, yuko na familia yake, wanaingia Wahutu sasa kwa mfano. Wakiingia hapo, basi mtu kama yule mbele ya macho yake anamwona babake ananyongwa ndani ya nyumba, anamwona mama ananyongwa, anaanza kuchinjiwa mtoto wake mmoja baada ya mwingine, kisha mke wake anauawa. Inafika zamu yake, hana mtetezi. Sasa yeye kama mwanaume mara kapambana, mara kapata upenyo, kakimbia. Na alivyokimbia mwendo wa kilomita 700, akakimbia kwa mguu hapa mpaka Dodoma, anakimbia tu kwa ajili ya kifo. Mtu anaweza. Nabii Musa aliweza kutoka Masri mpaka Madian, umbali wa Dar mpaka Singida, alayhi salam. Sasa mtu yule anakimbia, mara kashafika Kigoma, Tanzania, kaiona hiyo. Yeye mwenyewe haamini macho yake, nimepona. Sasa akishakuja huku, Mwenyezi Mungu akimbariki, kwa sababu anafanya kazi kwa uchungu, anaipata shilingi. Na akiipata ile shilingi, ana raha gani? Familia yake haipo. Kampoteza baba, kampoteza mama, hana raha. Kwa hiyo yeye hata miaka 10 kuna jiwe la chuki, kuna mti wa chuki. Kwa hiyo akishazipata hizo pesa ataka kurudi pale, na akirudi pale wale Wahutu walomtendea vile washakufa, yeye hataki kujua. Akimuona Mhutu yoyote ni saizi yake, huyo atawakilisha wengine. Samaki mmoja akioza ni wote. Nikaelewa kweli chuki ya kabila ya kikabila ni chuki moja kubwa sana, ni chuki kubwa. Sasa mwenzetu alipotaka kuja kutuibia nchi zetu hizi, hakututawala kimabavu. Baada ya kushindikana, babu zetu wamepigana, Akaona aoteshe mizizi ya chuki, na mpaka leo hizo saini hizi zipo. Waislamu na Wakristo maadui, hawapendani, saa nyingine wanatukanana, mpaka inatokea mwingine atakojolea Qur'ani alimlazi kukuudhini, mpaka mwingine ataitupa chooni, mpaka mwingine atafanya kadha, alimradi zile chuki bado zipo zinaendelea. Lakini pia kwa sababu ya zile chuki, wahadhiri, kila mmoja atamtukana Mungu wa mwenziwe, ambao dawa haiendi hivi. Mtume kakataza asiwatukanie watu miungu yao ambao yeye haiamini. Fayasubullah, watamtukana Mwenyezi Mungu tena kwa ujinga mkubwa. Lakini sisi haya tunayafanya kwa sababu ya chuki, lakini hii chuki si yetu, imepandikizwa. Kwa hiyo maudhui ya leo nataka nikuambieni kitu kimoja. Chuki ni maradhi makubwa tena yanaambukiza. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila sehemu inaomea chuki aliipiga vita. Udhkuru mahasina mautakum, muwe mna tabia ya kutaja mema ya maiti wenu. Akasema maiti wenu watajieni mazuri, kwa sababu kuyataja yale maovu yao kuna waudhi waliokuwa hai. Sayyidina Ikrima radhiyallahu ta'ala anhu, yule babake ni Aba Jahalin, lakini alikuwa hatukaniwi yule mzee wake, kwa sababu pamoja baba yake alikuwa ni mkorofi, ataumia, ndio babake. Damu ni nzito kuliko maji. Ndio maana mtu akifa, inshallah Mungu amhifadhi mzee wenu, japo tunajua hata si mzee hasa, hana maana pesa mbili, lakini tumekatazwa pia kuyafanya hayo ili kusudi isiote chuki, isiote chuki. Mi babangu si Muislam na inasemekana alirtad. Habari kubwa hii. Kuna bwana mmoja ni rafiki yangu, isipokuwa lugha ya Kiarabu haipati. Nilikuwa natokea sehemu kuna jamaati, foreign jamaati wa Arabu pale markaz pale. Salamu alaikum Sheikh Uthman. Hata hawajaniambia Sheikh Uthman. Salamu alaikum, kaifa haluka? Make wale kila wanayekutana naye humsalimia Kiarabu tu, kumbe wengine hakipandi. Salamu alaikum salam, tasharrafna bikum, fursatun saida, marhaban bikum. Ile kuzungumza nao unaongea Kiarabu, sasa nishakusalimieni hivi bado mnaniuliza. Wakafurahi, wakafurahi. Sasa katika kufurahi, yule rafiki yangu anatamani kuwaambia chochote, anatamani kuwa mwambafai, msimuone huyu anaongea Kiarabu hivi, ashaenda mpaka kanisani, anatamani sasa kusema. Sasa shughuli iko hapo, niwaambie kaslimu nasemaje? Unajua alisemaje? Abuha kafir. Abuhu kafir, babake kafiri. Nikamwambia lazima useme hivyo. Basi wale wakacheka na mimi nikacheka, lakini nia yake si aseme babake kafiri, hata kusema babake hakuwa Muislamu naye kaslimu. Umeshafahamu vizuri. Hilo tu limetushangaza kwa sababu tumetokamana naye na kweli ndio yuko hivyo. Mpaka mtu mmoja alinifuata akaniambia, Sheikh Othman, maiza yako laini laini, mashallah, nikuombe kitu kimoja. Nikamwambia kitu gani? Usitaje tu kafiri. Usiseme makafiri. Nikasema kwani nikisema inakuwaje? Ambia unajua message hizi wanafuatilia mpaka Kristo. Nikamwambia hili limekuja ndani ya Qur'ani hili neno, na haliji kwa ubaya kama mnavyofikiria nyie, neno la kawaida, isipokuwa maneno mengi ya Kiarabu tumeyachukulia Kiswahili. Kama mtu akifanya matendo maovu, ambia anafanya mambo ya kifirauni huyu, ameleta ufirauni wake. Na mimi nimefanya ufirauni mimi? Kwani ufirauni ni nini? Firauni asili yake ni farra Auni, kaja mkato tu Firauni. Katika kisa cha Musa tulieleza Nabii Allahi Lut ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini leo ni aghlab ukampata mtu anamuita mtoto wake Lut. Naona kama pia ni jina baya, jina baya. Kwa hiyo pia kafiri katika Suratul Hadid imekuja maana ya kafiri wakulima, lakini maana nyingine ya kafiri ni mtu tu kapinga jambo. Kwa hiyo hata ukielezana na mwenzio akakataa, unaweza kumwambia kafiri yake wewe. Lakini pia ni kalimatun mushtarakatun baina maanayaini min maaniha, ni neno lina maana mbili au zaidi, laha maani Ni neno lina maana mengi, wala si baya kafiri kafiri. Lakini sisi linakuja vibaya kwa sababu tunasema kwa ukali, kafiri mkubwa Hey, kumbe kuna kafiri mkubwa na kuna kafiri mdogo tabaan. Sasa basi Waislamu, kupitia jambo la sampuli kama hii, chuki ni maradhi mabaya ambayo mpaka Shaabani 15 watu wakashindwa kusamehewa. Chuki zinaanzia wapi? Mabwana, chuki zinaanzia moyoni. Chuki zinaanzia moyoni. Binadamu ana vita kuu tatu, na hizi zote asilia yake ni chuki. Yaani ukiona vita mara nyingi vinahusiana na aina hii kuu tatu. Iwe vita hivyo ni vya mishale, ni ngumi tupu, ni vya mabomu, asilia yake vita hivi ni vita vya asilia tatu, na mti wake mkubwa na nukta yake kubwa ni chuki. Vita ya kwanza kabisa ni vita ya kifikra, ni vita ya kimawazo. Vita kuu ya pili ya mwanadamu ni vita ya kimaneno, na vita kuu ya tatu ya mwanadamu ni vita ya kimatendo. Hizi vita zina A, B na C. Namba A ni vita ya kimawazo. Huwezi kumuona mtu kamtukana mtu au kampiga mtu, yalianza mawazo, ndugu yangu Muislamu. Hata ukiona watu wamefyatuliana risasi, ilianza kwanza mawazo. Yaani hii vita ya kimawazo inaitwa vita ya ndani kwa ndani. Na chuki hazibebwi kichwani, hazibebwi mkononi, hatari yake hazionekani kwa macho. Hizi ni vita vya ndani kwa ndani. Na haya kwa sababu ni maradhi makubwa, Muislamu wa hasa hatakiwi aweke kiti hichi moyoni. Watu wa peponi wamesifiwa, hawana ghil, hawana vifundo. Mtu yoyote anayetafuta pepo lazima afanye tashihu nia, asafishe nia yake na wenzie. Na kuna njia nyingi za kuuharibu moyo. Moyo unaharibika kwa kusikiliza, hasa kwa kusikiliza kuliko hata kuona, kuliko hata kusema, kuliko hata kuhisi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikataa kuuchafua moyo wake usibebe chuki. Ili moyo wako uanze kuharibika, kubali kupokea maneno, Sheikh. Mara nyingine ukubali kufunga masikio, usiwe kama antena, utaki kupitwa na kitu. Utaka kusikia tena unapeleleza kansema nini, we niambie, usinifiche, we sema tu, alafu nikuoneshe habari yake. Usikubali hivi. Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, msiniletee maneno, sitaki mniletee maneno, nataka nife nikiwa sina kinyongo na mtu, sitaki kubeba chuki, kwa sababu watu wa peponi hawana chuki.
Hawana mafundo. Mimi na wewe tuna mafundo ya miaka 20, miaka 10 na sijida kubwa na hija zimekwisha, lakini kuna chuki imeshika mpaka inakusababisha una sweat. Tena ukimuona yule mtu unamchukia, aha, yani mpaka jasho linakutoka, unasonya. Na kama ndo imamu hata akisalisha huwezi kumfuata shekhe, unasonya, unachukia, sipendi, yani yule angekuwa najua nisivyompenda. Moyoni panatokota sana. Sabaka man balagha kasaba, usipokee maneno. Ametosha kukutukana anayekuletea maneno mabovu ya mtu mwingine. Yani shekhe, ukimwona mtu anakuambia Sheikh Othman Michael, aisee pale nje wamekusema sana ulipomaliza mhadhara, eti huyu kakutukana. Angekuwa muungwana angeageuza, hakutakiwa kuyaleta hivi. Sawa eh? Na saa nyingine ukimuuliza, haya shekhe, ni nani kanitukana? Awe tuyaache tu shekhe. Tuyaache, mida mshakwambia mjumbe hawa, kumbe hamna talo mwambia. Kamua kuzusha, kucheza na akili yako, na kwa sababu na wewe huna tabia ya kupuuza mambo ndio unashikilia. Hata siendi tena msikitini huko, wacha wafanye mambo yao wenyewe. Kumbe nasemwa bwana. Maneno hata kwenye kanga yapo. Jifunze kupuuza mambo. Mtu mmoja zamani alinifuata ambia, Sheikh, na habari nyeti na siri na ubuyu wako. Nikamwambia, nani mimi wewe? Ubuyu? Ala, wa jamaa zako hapa markazi, ilikuwa markazi kule. Nikamwambia sasa sikiliza Sheikh, huo ubuyu na kuomba samahani, katafute sanduku kubwa ufungie, uhifadhi, utakufaa. Mimi sitaki hata punje moja. Sheikh, tahadhari kabla ya hatari. Nikamwambia Mwenyezi Mungu akitaka nibainishie nitayaona Sheikh, nitayaona. Alipata darsa kubwa sana. Angalia Mtume hata unasa fil qisma, amewaita watu awape ugavi. Wakati anagawa ule ugavi, mmoja akaanza kusema laqad wajada ahla, huyu ashaanza kupata watu wake wa Maka Makuraishi. Sisi tumempa kiti hapa Madina, anaanza kutupuuza sisi. Hadhihi qismatun la udila fiha wala btigha mardatillah. Ugavi gani huu? Hauna uadilifu wala si kwa ajili ya Mungu bwana, nafsi tu. Mtume mzima mtu atukana sahaba huyo. Mmoja akasema wallahi umemvunjia mtume heshima, la ukhbiranna, hivi hivi mabichi naenda kumwambia simezi mate. Mbea huyo, mbio mbio, mtume uko wapi? Njoo, umetukana. Kasema hivi, kasema shekhe yote. Alifikiri mtume atampongeza. Mtume alikasirika, alichafukwa, uso wake ulibadilika rangi kama mwekundu. Hadithi inasema kasirfi al-ahmar, utafikiri kipande cha ngozi. Akaanza kubwata kwa sauti ya juu, asema Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu kaka yangu Nabii Musa. Waman ya'dil fil ard idha lam ya'dil Allah wa rasulahu, nani atakuwa na uadilifu kwenye mgongo wa ardhi kama si Mwenyezi Mungu na mtume wake? Watu wa ajabu ninawaongoza, hawaridhiki na ninachokifanya mimi. Lakini Nabii Musa akaudhiwa zaidi. Mtume akasema, na yule bwana naye akasema, usiletee tena habari kama hizi. Hizi habari peleka huko, letee maneno ya maana. Mimi naongoza umma, mimi ni kiongozi, usinichanganye na mambo mengi. Yule bwana akasema, wallahi naapa kuanzia leo simpelekei ubuyu tena mtume. Sasa mtume hapendi tumefahamu jamanini eh? Ni kawaida Mwenyezi Mungu kaumba binadamu, sifa yao ni kusema, lazima waseme. Katika zuri watasema na katika baya lazima waseme, ili mlijue kwanza. Angalia new bulletin, wanaita nini? News, pengine president speech, taarifa ya habari, rais anazungumza hivi sasa. Hotuba kama ile ikaingizwa sijui YouTube, Angalia taaliqat kwenye comments, kuna watakaotukana we na kuna watakaosifu. Yani ndio binadamu, na si leo, toka zamani. Nabii Allahi Musa alisemwa, si mnamjua Nabii Musa? Mkimtaja hivi sasa mnaomba baraka na kumtakia rehema. Basi watu walimtukana kazini. Shekhe wa leo, Sheikh Othman Michael kaitwa Freemason, anavimba kichwa. Watu bwana wana matatizo. We shekhe bwana, mtume nabii wa Allah, ulil azmi minar rusul, kapewa kesi kubwa kazini, kapewa kesi ya kuua, kamuua ndugu yake wakati anakufa Sayyidina Harun, wakamchana live, umemuua kwa sababu yeye tunampenda kuliko wewe, hatukupendi huyo. Ha, nimuue kakangu, umeua wewe, kwani hatukujui habari zako bwana? Tuna mengi tu. Nabii Musa aliomba dua, ya Rabbi kuf alisinati nas minni. Aliomba dua hii, Mwenyezi Mungu nakuomba hawa wanaonisema vibaya wote wawe mabubu. Kila anayenisema tu, maana wanaonisema sinayo. Kwa hiyo kila anayenisema hapo hapo awe bubu. Angalia jibu la Mwenyezi Mungu, ambia ya Musa, lamma takhidh dhalika linafsi. Wewe utaka watu wote wawe mabubu, mimi mwenyewe sijalifanya hilo. Tizama mimi, ana akhluquhum wa arzaquhum, mimi nimewaumba, wewe hujawaumba. Alafu mimi nawapa riziki, wayasabunani washtumunani, na wananitukana kila uchao, wananipa live za usoni. Sasa mimi nilowaumba sijawafanya mabubu, wewe ukisemwa tu unalia. Watu kusema lazima, ni khulqia, ni maumbile. Hata ukipita mbele hivi lazima kuna halati, kuna hali zinatokea. Hali ya mwanzo, kuna mtu kukuona tu hata hujasema kitu, the first time anakuanza kukuona mwanzo, anaanza kukuchukia tu, basi nafsi tu imesha change. She mwenyewe mfupi kama nini, angalia ule mkotikoti wake kilemba chenyewe kavaa ovyo, watu kuvaa miezi mimbari bwana. Haya, huyu naye wa wapi huyu? Yaani utaona tu ukiingia msikitini, mtu akiingia msikitini, sikilizeni, angalieni mtu akiingia pale msikitini, cha mwanzo anaangalia kule mimbari, si panazungumza nani? Kumbe yule yule. Nani yule? Kumbe yule yule. Sasa huyu at least macho yashazoea, ngoja nikanywe kahawa. Lakini akiwa mpya, huyu naye nani? Anataka kuuza dawa au mahaziri, mizinga hiyo tisa hiyo, yani lazima. Kuna kundi la kwanza linakuwa hivi, lakini kuna kundi la pili, kwanza linasikiliza atasema nini, wanasubiri akikosea kazi anayo. Sasa shekhe bwana, umesema lakini umeiona hii nuni ulivyoitamka haitamkwi hivi shekhe. Halikosekani kundi hili. Lakini kuna kundi jingine linaomba Mungu ukosee, ukipatia ndio umekuwa ugomvi. Kaongea, alijiona kasoma, kasoma wapi bwana? Makeke mengi. Ndio wanasema yule mtu ambaye alishawahi kupita mbele za umma akaridhisha watu wote, hakuna hata mmoja tokea mlinganizi wa kwanza wa dini mpaka kiyama ashawahi kufanikiwa. Hayupo, hayupo. Sasa ndugu zangu, haya maneno ili moyo wako uanze kubeba chuki, kubali kupokea maneno. Na kuambieni tena, usikubali kupokea maneno yanayomhusu mke wako, yanayomhusu mzazi wako, usikubali. Mimi jamani, nina mke zaidi ya mmoja. Kipindi nilipokuwa na wake wawili nilishinda mtihani kabisa. Nikifika kwa mmoja tu akitaka kunipa habari za mwenzie, mbea ushaanza, yaani za huku sitaki kusikia nzuri wala mbaya, tuongee yetu, tuongee yetu. Mimi nilikuwa usiseme kabisa, usiseme. Haya, hatajwi huyo malaika, mbia naam, taja wengine.
Huyu simtaje, huyu simtaje. Hivyo hivyo vijana kazini, shekhe, hao wanakupiga wanakuibia. Nikamwambia acha kutengeneza fitna. Alfitnatu naima, fitna ni kitu kilicholala, anayekiamsha laanahu Allah, Mwenyezi Mungu humtia laana kubwa. Sasa maneno ndo mbolea ya chuki, na moyo una kazi mbili tu, kupenda na kuchukia basi. Sasa vita ya kwanza baada ya chuki kupatikana, shekhe, ni vita ya kimawazo, ni mbaya hii. Vita ya pili ni vita ya kimaneno. Wacha nikuoneshe tu mfano ujue hazina udogo. Mfano hii ya maneno na matendo ni ndogo, haziifikii ya kimawazo. Vita ya kimaneno ni mbaya. Unaweza ukaambiwa neno moja tu, sio mawili, moja tu, ukahama msikiti huu. Si ndio hivyo jamanini? Neno moja tu, unaweza ukapigwa neno moja tu ulali shekhe, pengine kakwambia mkeo, maneno yanauma. Unaweza ukapigwa neno likauma. Nimeshawahi kumuona bibi analia, analitafuta sumu anywe, aliambiwa neno moja tu, mchawi, na mtoto wake wa kumzaa. Nani alioleta hilo neno? Umeona vita ilivyokuwa kubwa hii. Vita ya pili ni vita ya kimatendo. Inawezekana mtu akakukaribisha nyumbani vizuri, lakini ukiona vile vitendo vyake, anawafokea fokea watoto, anawasukuma, msiwashe washe ovyo TV, mimi sina hela za umeme sasa hivi hali ngumu. Mgeni bwana ajisikie yupo nyumbani. Wewe mwenyewe siku mbili unahama, huyu ananifukuza. Huyu ananifukuza. Unaona kabisa hii taswira, matendo. Na matendo yanaumiza, matendo yanaumiza. Lakini pia matendo ndo kuvana. Sasa hii vita ya mawazo, kwa nini nasema ni mbaya zaidi? Kwa sababu hii itasababisha watu wengi wanaonekana wacha Mungu watakwenda motoni, Sheikh, kwa sababu wanaonekana ni wasafi, kumbe si wasafi. Kwa sababu hata hizi mahakama za kidunia wanahukumu haya ya nje. Anahukumiwa mtu vita ya kimaneno, ya kimatendo. Anakamatwa mtu kwa sababu maneno yake yamekashifu serikali, maneno yake katukana kiongozi, anawekwa ndani. Anakamatwa mtu amefanya vita ya kimatendo, kampiga mtu chuma, kawekwa ndani. Lakini shekhe, hata sasa hivi ukimtukana rais kwa vita ya ndani kwa ndani, kwa kimawazo, huhukumiwi. Hakuna anayejua. Anayejua ni mmoja tu, ni Allah, alimul ghaibi wa shahada. Sasa mtu ataonekana msafi, lakini hapa kumejaa visasi, na tuna visasi na tunaona kama ni maisha. Wallahi simsamehe, mbingu idondoke, ardhi ichanike, simsamehe. Aya za Maka na Madina zishuke, huyu sitomsa. Yani hapa moyoni mwangu alichokiweka hatoki huyu. Visasi. Muislamu haweki visasi. Sasa hii vita ya kimawazo imegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kujidhania mwenyewe vibaya. Sehemu ya pili ni kuwadhania watu mabaya, na hii imejaa sana. Sehemu ya tatu ni kudhaniwa wewe mabaya. Dhana ni mlango mbaya. Kuna watu wametuhumu maimamu, wametuhumu viongozi, wametuhumu wazazi wao kwa ile dhana mbaya. Huyu mzee tunavyomuona, tunaona sisi kama hatupendi, hasa akiwa kwenye ukewenza. Angalia, kuna mzee mmoja anapenda kumtolea mfano. Alilea watoto, baadaye akaongeza mke, watoto wake wote kawasomesha shekhe, wote mahafidh, mashallah, wote mahafidh. Sasa yule mzee kaongeza mke mdogo. Alivyoongeza tu akaugua maradhi na biashara zake zote zikaharibika. Mzee analala njaa, hana shilingi, Na dunia ndivyo ilivyo. Sasa mama mkubwa yule, zile chuki za ukewenza kazihamisha kwa watoto. Umeona? Baada ya kumchukua mke mdogo, siku hizi mimi nalala njaa kawaida. Anakuja mikono mitupu, hela zote zile. Kumbe mzee huko kwenyewe hakuna chochote. Watoto wakachukua fikra kama zile. Angalia maneno. Vita ya kimaneno, baba yenu si mwadilifu, baba yenu si mtu mzuri, anakufa vibaya, dini inamshinda sasa. Mama ni mama bwana. Watoto yakawauma. Baba yao yupo kitandani na watoto washakuwa wakubwa, akaja kumvaa mzee bila heshima. Wamesahau kama huyu mzee tokea vichanga amewalea mpaka hivi sasa wamepata kazi, mpaka hivi sasa wanasoma, ni mashehe na wao. Wakasahau ule ualimu waliokuwa nao, dhana tu ikawapelekea. Wallahi wakamvaa mzee, wakamwambia la kwanza, we mzee mnafiki we, na we mzee acha udarueshi, dini haiendi hivyo. Mwekeza we mzee mjinga. Unajua mzee hataki kuamini haya yanatoka kwa watoto wangu, na ndio watoto wanaowapenda na anampenda mama yao kiama. Mzee alibakia kusema kweli Mwenyezi Mungu hajakosea, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, wake na watoto ni maadui. Haya imekuwaje leo? Na nikwambieni hakuna maumivu makubwa kama ya mtu wako wa karibu. Hapa msikitini mtu anikosee heshima, litanishughulisha, nitampuuza, lakini inategemea nani kanikosea heshima. Dadangu, kakaangu, mamangu, mtoto wangu, shekhe, linashughulisha mpaka kiama. Neno ni lile lile tu. Maumivu ya mtu wa karibu ni makubwa sana kuliko mnavyofikiria nyewe. Basi wakamwambia, we mzee, hata kukupiga tutakupiga, na huyo mke wako muache, unamtesa mama bwana, mama anakaa na njaa. Yule mzee akasema, wallahi mlipokuja kwa pamoja nilikuwa nasema alhamdulillah, hata kula sijala. Leo siku ya pili nikasema, wanangu, kila siku navumilia, mbona hawanipi hata shilingi na washapata kazi na mimi sina kitu. Mimi ni baba, siwezi kusema mbeleni wanangu sasa hivi sina uwezo. Nyewe wenyewe si mnaona tu, mmeshindwa kuelewa. Mama yenu amekupeni itikadi mbovu, na nyinyi mshakuwa watu wazima wenzangu, hamyafikiri, mnakuja kunishambulia namna kama hii. Mmeniongezea maradhi, lakini kuna kitu mmenipunguzia katika nafsi. Basi mpaka leo hii hawamsaidii mzee, anasubiriwa kufa tu, ametengwa. Anasema hata nikiwaambia vipi hawanisikilizi, hawanisikilizi. Akiongea na mama, ambia angalia, umeniharibia watoto, mke wangu, hali yangu ndio hivi. Ah, basi mimi nilikuwa sikujua, yashakwisha bwana, na wewe usiwawekee watoto vinyongo. Basi wasawazishe, wanielewe, watakuja kuniua hawa. Bado akitoka kwa watoto ambia, naamua kuvumilia tu, nitaenda wapi na uzee. Vita ya kimawazo. Kwa hiyo wamemdhania mzee maneno makali, wamemdhania mzee vibaya. Inshallah wakati wa adhana ukifika tuadhinini. Kwa hiyo mzee anaonekana vibaya. Kwa hiyo vita ya kimawazo, watakatifu wengi watakwenda motoni kwa sababu wanaonekana wako safi, lakini mioyo yao mieusi kama vyungu, wamebebeana chuki, wanaambukiza chuki. Ndio maana unakuta hata baadhi ya mawaidha mengine yanahubiri chuki, chuki, chuki. Na ndio maana na sisi wa Tanzania tumepandikizwa chuki na wazungu katika madhabahu na mimbari zetu ni kupigana. Unamuona kabisa huyu kasisi, unamuona kabisa huyu askofi ana chuki za wazi na Uislamu. Chuki hiyo, chuki ni mbaya sana, inaambukiza. Na muumini naye akisikiza nasaha kama zile, asema kumbe Waislamu watu wabaya namna hii, naye hujengeshwa chuki. Na Muislamu naye akiamka anaamsha chuki. The end of, mnapoteza nguvu ya taifa. Mwisho kabisa mushtama hauendi vizuri, mwisho vurugu zinaanza. Ndiyo maana leo akitawala Muislamu kuna joto litakuja, akitawala Mkristo kuna pande litakatika, kwa sababu kuna chuki zimezaliwa hapo kati hapo.
Basi hizo chuki zimeanza ndani ya nyumba, zikaja katika mitaa, mpaka zinaingia kitaifa, mpaka zinakwenda dunia nzima. Kwa hiyo chuki, hakikisha vyovyote ulivyo, ondosha chuki moyoni mwako. Na ili uondoshe chuki, uwe na sifa hizi: sifa ya subira na atasamuhu. Subira na kusamehe. Haya maneno ya kwamba kuwa na subira, shekhe, ukichukua chaki ukiandika ubaoni mepesi, lakini ukiyaleta katika maisha magumu. Wallahi nikwambieni, hata mimi mzungumzaji, tukijichunguza maisha yetu, mabwana, subira hatuna. Hatuna subira. Aiza hapa mtu akaja akanikera, kwa sababu ndio kuna media msikitini, ukaenda ile kiswahaba, inshallah mwacheni, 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 mwacheni. Lakini tukutane hiyo mitaa ya kati, unakuta una drive tu, wewe nini bwana, wewe mwenyewe ala, kumbe wewe Sheikh Othman bwana, wewe unakuaga hivyo? Hapana, basi pole, usio na wasiwasi, yashaisha. Subira si kitu chepesi, lakini nikuambieni kwa nini imeamrishwa subira. Ukienda kinyume na subira utapata madhara. Kuna hasara shekhe 10 za kushindwa kusamehe. Hasara ya kwanza kabisa, ukishindwa kumsamehe mtu shekhe, unaadhibika kwa kosa la mwingine. Hilo ulielewe. Kwa nini uteseke kwa kosa la mjinga shekhe? Kakosea yule, we ukose usingizi. Kweli kaja kantukana mbele ya watu. Sasa hii kutukana si kitendo kizuri, lakini mimi sijatukana, mimi si ndo nimekosewa. Haya, nimekusamehe bure. Sasa shekhe, naumia alichonifanyia. Basi na wewe unakuwa mkosa, una subira. Lazima ukubali kutonesheka, ndo dunia. Vile vikombe vyenyewe shekhe, ukigusa kabati vishapasuana. Watu hawawezi wakawa hivi tena. Nikwambie, ndani ya ndoa wanasema ikiwa na mkeo hata mgombani amani, asema nyote hamna akili za sawa sawa. Akili zilizosalimika zina mvutano, huyo anaona hivi, huyo anaona hivi. Kwa hiyo unakuta lazima kuna wakati mnabadilikiana mpaka Na kama hutaki kukerwa, shekhe, tafuta dunia yako. Lakini pia msisahau, kwani hapa peponi. Kwa hiyo cha kwanza, ukiwasamehe watu we ni hodari na ni mtu wa peponi. Kwa hiyo jambo la kwanza, hasara ya kutokusamehe, unaadhibika kwa kosa lako, kwa kosa la mwingine. Hasara ya pili, wanasema kiafya, mtu anayehifadhi uchungu muda mrefu. Usikubali kuhifadhi uchungu moyoni. Ukiwa una jambo limekukera, wanasema wataalamu wa afya, tafuta hata sehemu, kaa pembeni, alafu lia, jitahidi utoe machozi mengi, ile inapunguza, ni tiba katika moyo machozi. Basi unapunguza ile, sio umenuna muda wote uko serious yani, hata Israeli ana nafuu, wiki nzima umenuna. Wanasema hasara ya kutokusamehe, zile kinga za mwili pia zinadhoofika. Wanasema ugonjwa wa kwanza ambao unaweza ukaupata, maradhi ya stroke. Na watu wengi ambao hawawezi kusamehe, uso wake unaanza moja hapa umejikunja, baadaye zinakuwa 11, baadaye 111, 1111. Ukimwona mtu hivi, wanasema alikuwa mutawasira la hazani, mwingi wa stresi, alafu na visasi, we muda yote kama askari. Japo si wote, wengine maumbile. Sije mkaniambia shekhe, sasa umepitiliza, kesho usije. Tumeelewana vizuri eh? Hasara ya kutokusamehe, mwili utadhoofika, na kweli hasira zinasababisha saa nyingine una sweat, una nguvu. Ndio maana vile vitu vinavyoamsha hasira vitibu. Cha kwanza sukari. Mtu mwenye sukari jambo dogo tu basi mshashindwana. Mtu mwenye madonda ya tumbo kidogo tu, mtu mwenye ishu ya mashetani kidogo tu. Kwa hiyo usikubali hasira ikutawale kabisa. Kusamehe jambo zuri sana, lakini jambo hasara nyingine ya kutokusamehe, asosamehe hasamehewi kiimani. Wewe una yako mangapi umemkosea Mwenyezi Mungu, tena unarudia rudia.
Unaonaje na Mwenyezi Mungu asinge kusamehe? Lakini hasara nyingine ya kutokusamehe, hasara nyingine ya kutokusamehe. Sheikh Hamis, wakati ladhan la nastamir, anastamir.
لا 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 لا، خصوص تسبيحة.
Tamam, tumeelewana vizuri. Wanasema jambo jingine, hasara ya kutokusamehe inasababisha maisha yawe magumu, hayaendi. Na hili naliamini kabisa, naliamini. Inawezekana unayemfanya kazi hodari, ni dereva mzuri, alafu akakukosea kosa moja au makosa mawili. Ndio maana wahenga wasema kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Wana maana kubwa, falsafa kubwa, wasizarauliwe wahenga. Dereva mzuri tena sana, lakini umemfumania anakuibia mafuta. Siku hizo hizo huyu ukai mshahara wake mpe, usikanyage tena. Cool down kidogo. Kwa hasira ile umeshindwa kusamehe, unamleta dereva mwingine mwaminifu, lakini control yake mbaya, anapindua roli kabisa, ukamkosa mtu muhimu kabisa. Nilikutana na mmoja kati ya mashehe wenye hekima, nikamwambia nakuomba unipe usia, mtu mzima wewe, ushazungumza sana, sisi tumekuja nyuma yako. Aliniambia neno moja zuri, na mimi nakwambieni neno hili zuri. Aliniambia hivi, shekhe, jifunze kuwasamehe watu. Allah. Akasema watakukosea wengi, hasa kwenye huduma hizi za kiroho hizi, watakubeza wengi, watakukosea wengi, watakusengenya wengi, jifunze kuwasamehe watu. Yuko binti mmoja alinikosea sana sehemu yangu ya kazi, na kosa lake ameleta uchonganishi kati ya familia yangu, kati ya ndugu zangu wa karibu, tukatatizana. Na yeye hajajia hayo wala hayamhusu. Wewe umekuja kufanya kazi yako, fanya, ukimaliza ondoka. Kaingia mlango mwingine, katugombanisha familia, tumekuwa mushatata, habari kubwa. Nikakasirika, lakini ni hodari katika kufanya kazi zangu ninazozitaka. Nikawa nasafiri, nikasema mimi nafanya safari. Huyu nilimwambia mama, kwa hichi ulichokifanya sasa hivi siwezi kuzungumza na wewe, wacha siku mbili tatu upumzike, nikirudi safari tutazungumza. Lakini moyoni nasema huyu arudi huyu ndo kwa heri. Katika safari yangu nilivyokutana na mwana falsafa huyu na mtu huyu nilivyokutana naye shekhe huyu, akaja kuniambia jifunze kuwasamehe watu. Sikusubiri nirudi, nilimpigia mwenyewe simu nikamwambia rudi kazini. Na baada ya kurudi kwake nikaendelea naye na kazi isopungua miaka 5 baada ya kosa lile, na mpaka sasa tunaendelea na ananifaa kweli kweli, na yale ninayoyataka katika shughuli zangu yanaenda, na kwa kiasi fulani namtegemea. Ningeshindwa kumsamehe huyu, kuna mambo mengine. Mnajua mimi ni daktari wa tiba za asili, nimemfundisha mambo mengi, nimemfundisha kufanya hijama, nimemfundisha ruqya kwa ajili ya wanawake, kufanya hasadi, kufanya kadha. Na mimi siwezi kuwafanyia hijama wanawake kwa sababu mimi ni mwanaume. Kwa hiyo badala yangu yeye nani mwepesi, anajitahidi kuwahi kazini. Lakini yote haya nimeyavuna na maisha yamezidi kuendelea, na pengine kituo nacho kimetanuka kheri zake kwa sababu ya msamaha. Pia makampuni mengi yanakufa kwa sababu ya watu kushindwa kusameheana. Unamkuta mwajiri au bosi, yuko mtu ambaye hakika huyu injinia ataokoa hii kampuni, Au upande wa series anauza vizuri, lakini ana mapungufu kadha kadha kadha. Sasa kosa hili tu mtu ameshindwa kumsamehe, anaondoka, apati mtu sahihi, kazi yake inaharibika. Kwa hiyo Waislamu, kusamehe ni jambo muhimu sana, na mara nyingine unakuta una mkeo mzuri, ana kila kitu, lakini akakuvunjia heshima, ukahamaki, na mwisho ukashindwa kumsamehe, na pengine hata ukamwacha na watoto wakapata tabu, lakini pengine usipate tena mke kama huyo, na pengine alikuwa mzuri kweli. Kwa hiyo kuna hasara nyingi za mtu kushindwa kusamehe, na anashindwa kusamehe kwa sababu ana chuki endelevu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viungo vya binadamu 360 ametupa kiungo kinaitwa qalbun, kinaitwa moyo. Laqad summiya alqalbu bikathrati taqallub fil hal, umeitwa qalbun kwa sababu ya kubadilika badilika kutokamana na hali. Nyoyo zetu ziko automatical. Sometime ukamchukia mtu sana, baadaye akawa kipenzi chako, au ukampenda sana, baadaye akawa ni adui yako. Na kuna neema nyingine, neema ya kusahau. Mwenyezi Mungu ametupa neema ya kusahau kwa sababu ya rate. Ingekuwa we husahau, basi mpaka leo ungekuwa umemwekea kisasi mwalimu wako wa shule ya msingi, kwa sababu mpaka leo unazisikia bakora zinauma. Lakini kusahau nako ni neema. Basi itakiwa tujipe muda pale yanapotokea matatizo, tujipe muda inapojengeka chuki moyoni, mvumilie mtu alafu anza kukumbuka yale mazuri yake, itakuwa rahisi kumsamehe. Kusamehe ni jambo kubwa, na anayesamehe ni muungwana, tena ni muungwana wa kiasi kikubwa kabisa. Na kama mmeshindwa kusamehe, basi ingieni chumba cha rehema. Kuna haki na kuna rehema. Haki, tukienda haki bin haki, kwa sababu ya chuki tulizokuwa nazo, watu wengi watapoteza maisha, wataumia wengi, wataathirika wengi. Angalia, nikupe mfano. Mtu mmoja alikuwa na mtu anamdai milioni 10, wameandikishiana nyumba, baada ya muda nilipe, muda ukaisha na kulipa hawezi. Yule bwana akienda mahakamani kuuza nyumba kama ile, haja mdhulumu, ni haki yake, lakini akaona chumba bora kuliko ile haki yake ni kuingia chumba cha huruma, chumba cha rehema. Akasema huyu bwana, pesa hizi ni nyingi, naamua kumsamehe bure ili nyumba yake isiuzwe, familia yake isisambaratike. Huyu kaamua kuishi kwa rehema, na wenye huruma atawahurumia Mwenyezi Mungu. Na tumepewa agizo hasa, irham man fil ardh, watu waliokuwepo katika nchi wahurumieni, mtahurumiwa na watu wa juu. Na sisi tunahitaji sana rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mwingine anamdai mwenzie 1000 tu, akamwambia bwana, 1000 yangu iko wapi? Anambia shekhe, bado sijapata. Kamtia ngumi na makofi. Yani ameshindwa kuingia chumba cha rehema, anaenda haki bin haki. Uliniambia leo unanipa, hakukubali udhuru. Na mabwana, hakuna kosa lisilosameheka. Kosa lolote itakiwa msamehe mwenzio. Kuna makosa tu ndo hayaruhusiwi kusamehe, kama ya kuituhumu dini. Waman yartadid an dinihi, mtu akitoka katika dini, so kuingia ni kwa khiari, wala hakuna kulazimishwa. Apewe siku 3 atubie, Akiwa hajafanya hivyo auawe. Kuna baadhi ya makosa hairuhusiwi kwa sababu ukiyasamehe pengine ikadharauliwa dini. Lakini pia huruhusiwi kumsamehe mtu yoyote mpaka uwe una uwezo wa kuchukua kisasi kwake. Lakini mtu tu amekutendea makubwa, nisamehe bwana, haya basi, pengine unamuogopa, msamaha utakuwa na walakini. Msamaha mzuri, alafu inda almaqdira. Kumalizia nikupe kisa kimoja, ili maanake najua fikra zinaenda mbali. Huyu shekhe huyu anajua dunia huyu, hata yule ni msamehe kweli. Hasa nakupa kisa kimoja. Kuna kijana mwenzetu, huyu kijana mwenzetu ana babake, babake mjane kafiwa na mamake. Baba kaanza kuzeeka na umwa, akamtoa kijijini kamleta Dar es Salaam wakae pamoja. Kijana na mke wake na watoto wake wawili na vyumba viwili. Alipokuja mzee akampa baba chumba kimoja, yeye kabakia kimoja na mkewe. Siku ya Ijumaa anamwambia babake, twende tukasali. Baba akamwambia leo siwezi, pressure imenipanda. Akamwambia basi salia nyumbani. Akachukua watoto wake wale wawili, mmoja anambeba mwingine mkononi, wakasali. Lakini kufika kule msikitini, mtoto mdogo akaanza kusumbua, analia. Akasema nitaharibu ibada za watu kwa sababu muda bado na khatibu hajapanda, wacha nimrudishe kwa mama yake, afu nitakuja na huyu mkubwa. Alitarajiwa atarudi saa 8 baada ya khutba, karudi saa 5 kabla ya khutba. Aliporudi nyumbani kwake kamkuta babake mzazi yupo juu ya kifua cha mkewe. Ha? Haamini. Mpaka kile kitoto chake kidogo kinamuuliza, mama, baba, kwani mama na babu wanafanya nini? Akamwambia acha kuniliza we mtoto. Acha kuniliza. Akaenda kumuita mjomba wake, akamwambia angalia mzee alichonifanyia. Mjomba alimwambia Allah amemwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, asema khudhil afwa, samee watu, waamuru bil urf, amrisha kheri, waaridh anil jahilin, puuza wajinga na mambo ya kijinga. Inna hadha minal jahilina, yaishe shekhe, mpuuze. Ambia mimi bwana leo nataka nijinyonge. Waislamu wakija Ijumaa waniambia hapana, msamehe. Akasema basi nishamsamehe. Ambia sasa kama umemsamehe kamwambie. Kuja kumtafuta mzee, mzee ndo kahama nyumba kabisa, kabeba kila kitu, kitanda, kaita fuso, kaondoka na mke naye wameondoka. Yule jamaa akasema ise, huu mtihani sasa nitafsiri nini? Ndo wameenda kuishi pamoja, wamependana wapenzi, na kila akiwapigia wote simu haipatikani. Shekhe, ungekuwa wewe ungefanyaje? Asa aisengeua. Haya, ka relax yule bwana. Akaendelea kuwasamehe. Mwaka umeisha, mke kapiga simu, mme wangu samani yalotokea, nilikuwa najua utaniua. Maanake anaongea vile anajua hayo matusi. Lakini yule bwana akaambia relax mke wangu, relax mama fulani, imsahil khata lil ukhuwa wala tamsahil ukhuwa lil khata, futa kosa kwa ajili ya undugu na ujamaa uendelee, usifute ujamaa kwa ajili ya kosa moja. Tusisahau fadhila. Nimekaa na wewe, umenipigia pasi, sisahau mazuri yako mengi. Relax, ushai kuwa mama, nimekusamee bure. Akamwambia kama umenisamee naomba nirudi basi tukae. Ambia asa hilo sahau na kuacha, siwezi kuishi na wewe kwa sababu ushatembea na baba, isipokuwa inshallah tafuta mume, nipe kadi ya harusi nitachangia. Mimi na wewe unajua unasemaje? Utatoka hedhi mwaka mzima wewe utaona. Unamwapiza. Akamjaribu baba yake, simu ikaingia, baba, mwanangu, ambia mzee usiniombe radhi, nimekusamee, pia nimeongea na mke wangu mama fulani. Mwanangu, I see ibilisi, ambia usiwe na wasiwasi, nimekusamee wewe ni baba, na ninaomba namba yako inayochukua muamala nikupatie. Ambia sasa mwanangu, ishara ya kusameheana kupeana mikono, nije basi tuonane. Akamwambia kwanza haya kwenye familia sijafikisha kabisa, kuwa na amani, basi nije tuonane. Ambia ila kuniona sasa lisahau, Mimi na wewe hatutoonana mpaka tunaingia kaburini. Dhikrayati, kumbukumbu zile, naweza nikakukosea heshima, mke anauma lakini nimekusamehe kabisa na nitakusaidia kila unachokihitaji. Anayesamehe Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa. Na ili usamehe, usipende kuweka chuki ndani ya moyo. Wasamehe wote waliokukosea. Mtume sallallahu kuna mambo mengi kafanyiwa. Angalia, binti yake ana mimba, kapigwa mimba, mkuki umepigwa, umepiga kwenye mimba, kafa. Wanahamia Madina. Ye kapigwa, kang'olewa meno, kavunjwa taya, mpaka sumu zimeingia kwenye mishipa ya kichwa, ndio sababu hata ya kummaliza. Siku anaingia pale Maka na askari 10,000 na kitu. Mwenye aliwauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, Muhammad anaingia na makamanda, mnasemaje? Nafanyaje? Kwani unajua alisemaje? Akhi karim, anta karim, ibnu akhi karim, we mwenyewe ni mkarimu, mtoto wa ndugu yetu mkarimu, na si ndugu zako, ukitaka kutuua haya. Sahaba mmoja akapiga mkwara Sayyidina Saadi, yaumu malhama, leo tunakula nyama za watu hivi hivi. Mtume asema kadhaba wallah, si kweli, yaumu marhama, leo ni kusamehewa. Idhhabu antum tulaqa, kila mmoja aondoke na 50 zake, mshasamehewa. Haya yote haya Mtume kayasamehe, na wewe wasamehe walokufanyia, walokufikisha, walipokufikisha. Sameheaneni jamanini, huu ni Uislamu, msiwekeane chuki. Mkifanya hivi Mwenyezi Mungu atakuwa nanyi. La mwisho bila kuongeza, ina maana gani mtu kuambiwa samehe alafu tupilia mbali? Mtu kanifanyia hivi alafu maana mtu anakutumia message, mimi bwana nilipe pesa zao, mimi siachiagi Mungu. Samehe alafu mwachie Mungu. Bimaana kama umetendwa, ukimwachia Allah, basi ile sehemu yako anasimama yeye Allah. Wewe lako kubwa, alhamdulillah, shekhe, nimemwachia Mungu. Yaani ukimwachia Mungu, kabla jicho lako halijafumba, lazima Mungu akunusuru. Wewe unaomba dua moja tu, Mwenyezi Mungu, huyu naweza kumwapiza kashani dhulumu, anacheza na mke wangu, sasa mimi simwapizi, namwombea hidayah, ila mimi nipe faraja kupitia alichonifanyia. Utaona miujiza ya Allah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.